Tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote, sababu uko hai na hakuna kama inakutapatikana mwingine, Mungu wetu na Baba wetu. Nasema ni vizuri kuweka hazina mahali pako pasirini pasipo dhambi, na ni vizuri kuweka hazina katika kwako ambao itapatikana na kutu. E Bwana, uishie na kutawala mfalme. Wacha tukae tukiwa tumekutumainia wewe uliye Mungu wa milele, sababu tutakapotumainia wanadamu watakapokufa ama utakapowachukua ama watakapolala, hapo wa mbinguni utatupa kompasi. Tumpe kukutumainia wewe uliye kama mlima Sayuni, waliye kutumainia watahangaika, hawataweza kusumbuka. Wacha tukaweka hazina yetu kwako, permanent generation, kwa ukuu wako. Karibu Yesu, tunaposoma neno lako unene nasi kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Kitabu ambalo nataka tuseme sana, kitabu ambalo cha Isaia 61 verse number 1, na naamini ya kwamba itakuwa ya baraka juu ya maisha yako na juu la maisha yetu, hasa mwaka huu ambao ni wa 2023. Tasoma kwa uwezo wa Kristo. Biblia inasema hivi: Roho wa Bwana Mwenyezi yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika mioyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Maandiko haya inaongelea kuhusu Roho wa Bwana yu juu yangu, sababu huyu ni mtumishi wa Mungu ambao ni Isaia. Isaia akawa kwamba ameelewa na kufahamu Roho wa Bwana amewachiliwa juu yake ili kutangazia watu wale wameweza kufungwa habari njema, ili kutangazia wale ambapo wameweza kufungwa na spirit ya generation habari njema, ili kutangazia wale ambao wameweza kufungwa na madhabahu za ukahaba habari njema, ili kutangazia wale ambao wameweza kufungwa na spirit ya generation ya umasikini habari njema, ili kutangazia wale ambapo wameweza kuwa wamegandamizwa na kuto kusoma na kuto kupata kazi na kuto kupita interview, habari ya kufunguliwa kwao, ili kutangazia wale ambapo wamefuatwa na madhabahu, ambapo ni ya magonjwa, ambapo ni ya magonjwa, ambapo ni ya magonjwa, habari ya uponyaji juu ya maisha yao. Ndio maana mtumishi wa Mungu ambaye ni Isaia akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, sababu amenitia mafuta, ambapo ni ya ukombozi, amenipa neema, ambapo ni ya kukomboa watu, amenipa neema, ambapo ni ya kuombea magonjwa, iwe ni ya kansa, iwe ni ya HIV. Bwana amepeana neema bure, ambapo ni ya kukomboa watu. Bwana amepeana neema bure, ambapo ni ya generation kazi. Bwana amepeana neema bure, ambapo ni wewe umekosa kazi, ili uweze kuombewa na kuweza kuachiliwa neema, ambapo ni ya kazi. Wewe ambapo umekaa ulikuwa na spidi ukataliwa, ukapita watu ambao wakikuona wanakukataa, uko na spidi ambapo ni ya kuishi kwa kazi duni, ili ile neema iweze kukutoa kwa kazi duni, ikupe kazi iliyo na maana, ikupe kazi iliyo na maana. Unajua kuna kazi duni, kuna kazi ambapo unaishi ni kazi duni, lakini maandiko inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kufunguliza waliofungwa, waliotekwa nyara, waliyefungwa kifungo, waliyelaaniwa waweze kubadilishwa kulaaniwa, wawekwe kubarikiwa. Unajua mtumishi wa Mungu ambao ni Isaia akisema jambo hili ni baada ya yeye kuona kwamba jinsi watu wanahangaika na maisha, na kuona kwamba jinsi watu wanahangaika na kuishi mahali pamoja ni kwa sababu ya madhabahu. Si kusema kwamba haungetaka kutoka hapo ambapo huko ungetaka kutoka. Si kusema kwamba ungetaka kujiajiri, ungetaka kujiajiri. Si kusema kwamba haungetaka kulipwa fedha mingi kuliko hizo, ungetaka kulipwa na pesa mingi kuliko hizo. Lakini kwa sababu ya madhabahu inazuia. Si kusema haungetaka kufanya vyema kuliko hivyo. Si kusema haungetaka kupata maksi nzuri kuliko hizo. Si kusema haungetaka kuvaa vizuri.
Kuliko hivyo umevaa. Lakini kwa sababu ya madhabahu inakuwekea kitu kinaitwa barrier. Inakuwekea kitu kinaitwa barrier. Inakuwekea kitu kinaitwa barrier. Inakuwekea kitu kinaitwa barrier. Kama unaanzia kitu unique within familia, hata kama ni ya kuweka stima kwa boma, spiriti inakusumbua stima tu. Haitaki kuona kwako kukiwaka stima, sababu nyinyi ni watu wa kagwetera. Nyinyi ni watu wa taa. Nyinyi ni watu wa taa. Ndio maana unaona mpaka unauza gasi. Wewe ni mtu wa stove. Hutaki kuwa na gasi kwa nyumba. Wewe ni mtu wa stove. Gasi ni ya nini? Kiango yenu ni ya stove. Mpaka uuze hiyo gasi. Ndio maana unakuta kwamba hata ukinunua kitu kama gasi iwezi kaa kwa boma. Wewe ni mtu wa kuni. Wewe ni mtu wa kupika na meshakwe. Wewe ni mtu wa kupika na meshakwe misokoro. Wewe ni mtu wa kupika na stop. Sababu nyinyi kego ya level yenu ni watu wa mafuta taa. Kibuyu ya mafuta taa, ile mafuta taa. Sababu wewe si mtu wa kupika kibiriti. Lazima ushinde kuweka gasi. Lazima urudi kwa stove. Lazima madhabahu. Si kusema kwamba ungetaka kukaa nyumba mzuri. Lakini kwa sababu uko na madhabahu, lazima utengeneze nyumba ya mabati. Lazima utengeneze nyumba ya mabati, sababu familia yenu ni ya mabati. Lazima utengeneze nyumba ambapo ni ya matope, sababu kwenye watu wa nyumba ya matope. Si kusema ungetaka kushuka nywele, lakini sasa lazima ukae na hiyo nywele. Usifikiri mtu ananyoa nywele kwa sababu ya kupenda. Ukiona mwanamke amenyoa nywele, jua sasa amenyoa nywele kwa sababu hana pesa. Wanawake wanyoangi nywele sababu ya shida. Sasa Yesu sasa mtumishi wa Mungu ambao ni Isaia akamwagiliwa mafuta kwa ajili yako. Nayo mafuta hiyo utaipata wapi? Utaipata kwa madhabahu. Utaipata wapi? Kwa madhabahu. Lazima wewe uwe kwamba si wa kutembea madhabahu ovyo ovyo, kurukaruka kwa madhabahu. Lazima utafute madhabahu moja uweze kutulia mahali pale, ili mafuta ambayo imemwagiliwa Isaia, ambapo Isaia ni wachungaji wale utakapopata kwa ile madhabahu waweze kukusaidia kukata kwa hiyo maspiriti ambapo uko nazo. Basi kama utakuwa ni mtu wa kurukaruka, hautaweza kukata madhabahu ambapo inayokusumbua, sababu ile mafuta utakuwa umerukaruka kwa madhabahu hii, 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 kwa madhabahu hii. Nataka nikwambie kitu moja, wewe unayenisikiza, mafuta imewachiliwa kwa ajili yako, na hii mafuta utaipata utakapopata msingi wa kutulia ndani ya madhabahu ya Kristo Yesu yu hai. Kristo Yesu mwenye ako hai atakusaidia kung'oa hizo madhabahu papo za generation. Na hakuna madhabahu yoyote itashinda hiyo mafuta ya Kristo Yesu. Kuna madhabahu yoyote itashinda hiyo mafuta. Kuna madhabahu yoyote itashinda hiyo mafuta, sababu Kristo Yesu amelipa deni pale msalabani. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa neno lako, ibariki wale ambapo wamesikiza, wape ufahamu, wape kuelewa na maarifa kwa ajili ya utukufu wako. Umepeana mafuta ambapo ni ya magonjwa, ukapeana mafuta ambapo ni ya kupata makazi, ukapeana mafuta ambapo ni ya generation kazi, iwe ni ya umaskini, iwe ni ya ujanja, iwe ni ya kiburi, iwe ni ya kutokusoma, iwe ni ya kutokuelewa, umepeana yote, iwe ni ya kazi duni, iwe ni ya kunyang'anywa baraka, iwe ni ya kudaipatikana. Mungu wa miaka mikubwa, umepeana mafuta hayo kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa upendo wako mwingi ambao huna kikomo. Mwaka huu wa 2023 Bwana, wacha ikawa mwaka mfalme ya mafuta yako kutupeleka level nyingine katika sababu ya utukufu wako, sababu ya wema wako, naye kila ngome na kila aga na kila madhabahu za kuzuia tukaenda katika utukufu mwingine, ukaing'oa, ukaifuja, ukaiharibu, ukaiharibu, ukaing'oa, ukaifuja madhabahu zote ambapo ni za giza. Tunanena juu ya hiyo mafuta ambapo ni ya Bwana Yesu, hizo madhabahu zikashindwa milele, zikashindwa milele, zikawezwa milele, zika generation permanent kwa uwepo wako Bwana. Walio barabarani, waliofika, wanayesikiza, wakiwa mbali, wakiwa karibu, Baba uwape ufahamu, uwape neema ya kuelewa kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya neema zako, kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi tuomba na kuamini. Amen. Jehova alinde na pamoja nanyi. Asante.